Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, tukiwa katika msafara wa mheshimiwa mgombea urais kupitia tiketi ya CCM Daktari Samia Suluhu Hassan, tukiwa na taasisi ya Mama Samia Support, kazi na utu, nasonga mbele, tukie ambatana naye katika hali ya kwenda namna ambavyo anaomba kura kwa wananchi kutokana na yale mazuri aliyoyatenda.
Weka bendera juu kwa wasikilize
Tuko live kupitia Mkana Online TV na hivi tusikilize baada ya kumpandisha msanii Dulla Makabila akitumbuiza mbele ya wananchi, na angalia shazi lilivyokuwepo katika viwanja hivi limepelekea rais kupigwa butwa kuona kumbe anapendwa na wananchi hawa.
Weka bendera kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ukiwa namna hii, wana Rungwe. Dula, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana.
Tusikilize kutoka hapa Rungwe katika siku ya kampeni live kupitia Mkana Online TV.
Wana Rungwe mpo? Lakini tunao pia wagombea wabunge wa majimbo mengine wameungana nasi, mpunge mkono mlipo. Lakini wajumbe kutoka Kyela tumewaona mko hapa, na Wanarungwe sasa nimlete au nisimlete? Wangapi mnasema mlete? Nyanyua mkono juu namna hii. CCM oye! Vijana mpo? Wajibu wenu ni kulinda wilaya yenu ya Rungwe. Vijana tunaelewana vizuri? Wajibu wenu ni kulinda wilaya ya wapi? Ya Rungwe. Asitokee mtu akakuhamasisha uende kwenye maandamano. Wengi wanaochochea vurugu, moja, familia zao haziko hapa Rungwe. La pili, wake zao na watoto wao wapo nje ya nchi, na wao wenyewe endapo itatokea vurugu hapa nchini, wanazo nchi za kukimbilia. Wewe utakwenda wapi? Maana yake lazima ulinde nyumbani kwako. Mtu yoyote anayechochea vurugu tumkatae. Tushirikiane na viongozi ambao wanahubiri amani, umoja na mshikamano, na viongozi hao wanapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Ujongee katika eneo lililotengwa tupate neno lako. CCM oye! CCM oye!
Na hapo akiwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuongea kwa muda huu.
CCM oye! Nyanyua bendera na mikono juu, tumkaribishe mgombea urais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Na hapa tuko live kupitia Mkana Online TV katika viwanja hivi vya Rungwe, ambaye tuko naye katika wilaya hii ni Jaafari Haniu, naye yupo hapa kwa ujumla.
Dr. Samia oye! Rungwe oye!
Sasa tumsikize Mheshimiwa mgombea kiti cha urais Daktari Samia Suluhu Hassan akiongea katika viwanja hivi kwa muda huu. Kumbuka mko live kupitia Mkana Online TV katika viwanja hivi vya Rungwe moja kwa moja, na tuanze kumsikiliza. Hizi ni sauti za Wanarungwe kama vile ambavyo sasa tunamsikiliza Mheshimiwa mgombea kiti cha urais Daktari Samia Suluhu Hassan moja kwa moja.
Nawashukuru vijana, nawashukuru waheshimiwa, tukae, wale waliosimama tukae. Rungwe oye! Mugonile Twamomo Ndaga Fijo. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Balozi Asha-Rose Migiro, kinitambua uwepo wa Dr. Tulia Ackson, spika wetu, lakini pia mgombea wa jimbo la Uyole huku Mbeya, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mbeya akiwakilishwa na mneki wa mkoa wa Mbeya ndugu yetu Mwaselela, viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi mbalimbali wa chama na jumuiya zake katika ngazi za taifa, mkoa, wilaya na hapa tulipo, wagombea wetu wa ubunge ndugu Anton Mwantona na ndugu Lutengano, kijana wa nguvu, mgombea wa jimbo la Busekelo.
Kwenye
Kitambua uwepo wa viongozi wa dini, wazee wetu wa wilaya ya Rungwe pamoja na machifu wenzangu mliopo nasi hapa, ndugu wana CCM, wana Rungwe na wananchi kwa ujumla. Lakini tambue pia uwepo wa wanahabari, vikundi vya burudani pia. CCM oye! Rungwe oye! Kazi na utu. Ndugu zangu, kwanza ni shukrani Niungane na wengine kumshukuru Mwenyezi Mungu tujalia kufika Rungwe kwa mara nyingine tena, lakini leo kwa kazi maalum ya kuomba kura. Wana Rungwe, namshukuru Mungu, alhamdulillah. Lakini jengine ni washukuru wananchi wa Rungwe kwa kutoka kwa wingi namna hii kuja kusikiliza yale yaliyoko katika Chama cha Mapinduzi tuliyoyatekeleza miaka 5 iliyopita, lakini na tutakayoyafanya miaka 5 ijayo. Lakini katika mkusanyiko huu ni kusikiliza yale yanayowatanza ambayo yanazuia maendeleo yenu kama yalivyosemwa na wabunge hapa, lakini kupata majawabu ya hayo. Kwa Wanarungwe na washukuru kwa kujitokeza kwa wingi namna hii. Jana niliona mwenezi wa chama chetu cha Mapinduzi ndugu yetu Kenani akihojiwa na waandishi wa habari wakimwambia Chama cha Mapinduzi mnasafirisha watu, ndio mikutano yenu inajaa, na nikasikia anajibu hilo. Kwa kweli lazima tutoe watu. Huwezi kutegemea mtu anatoka kilomita nyingi huko 90 100 ndani ya Rungwe atembee kwa mguu afike hapa. Kwa lazima tuwasaidie usafiri kufika hapa. Hiyo ni hakika. Lakini hatutoi wilaya nyingine kwenda wilaya nyingine, tunatoa ndani ya wilaya hiyo hiyo. Na ndio maana mnaona magari yetu hapo ya kuwabeba na kuwarudisha. Kama wana imani ya kuja kusikiliza, lazima tuwape imani ya kuwasogeza kuja kusikiliza. Kwa hiyo hiyo sio shida wala sio aibu kwa chama kusafirisha wanachama wake kuja kusikiliza ilani ya chama inasemaje, lakini yale tuliyowatendea pia. Kwa wananchi na washukuru kwamba mmekuja kwa wingi. Tunajua kipindi hiki mna mambo mengi ya kufanya, lakini mmeacha na mmekuja kusikiliza na kutoa nguvu kwa chama chenu na kusema kwamba tuko tayari kuheshimisha chama chetu. Mimi nawashukuru sana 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 sana. Lakini jengine ni washukuru vikundi vyote vya burudani ambao wako hapa na wote wanaotusaidia katika kampeni hizi, pamoja na waandishi wa habari ambao wanatoa taarifa hizi na zile kila siku kampeni zinavyokwenda. Tunawashukuru wote kwa ujumla wenu, asanteni sana. Nimesema nimefurahi kurudi tena hapa Rungwe kwa mara nyingine na kuona jinsi Rungwe kama wilaya inavyosonga mbele. Sasa nataka niseme wabunge wenu lakini na Profesa Kabudi wamesema yale makubwa na mazuri ambayo yamefanywa ndani ya wilaya ya Rungwe kwenye sekta za miundombinu, elimu, maji, afya, umeme, yote yamesemwa. Ahadi yetu kama alivyosema Dr. Tulia kwamba lengo letu ni kukamilisha yote ambayo yanamgusa mwananchi, yanamgusa mwanarungwe, yanamgusa Mtanzania. Lengo ni kuyakamilisha yote. Lakini Profesa Kabudi amesema vizuri, sera yetu ni maendeleo vijijini. Tunaangalia vijijini wamefikia wapi, hakuna nini, tupelekeni nini. Tumefanya tathmini, kuna shida ya maji vijijini, maji yanakuja vijijini. Kama hayajafika, kuna miradi maeneo hayo yatakayoleta vijijini. Lakini umeme unahitajika vijijini. Tumemaliza vijiji, tunakwenda vitongoji, ili kila Mtanzania, kila Mwanarungwe afikiwe na umeme. Vituo vya afya, mashule ni kule vijijini, na shule zinazojengwa vijijini ni shule nzuri sana. Nimetoka maeneo mengine, wanasema sisi vijijini tuna shule za ghorofa. Kwa hiyo hayo ni maendeleo vijijini, na ndio maana tunasema kazi na utu, tunasonga mbele. Tunafanya kazi kuangalia utu wa mtu, utu wa Mtanzania, ili tusonge mbele, iwe vijijini iwe mjini. Lengo letu ni kupeleka maendeleo kwa Watanzania. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa nijielekeze kwenye hoja zilizotolewa hapa. Baada ya ahadi kwamba yale yote yanayohitajika vijijini tutafanyia kazi, Na baada ya miaka 5 kama mimi sikumaliza, watakao kuja nyuma yangu watakuja kuyafanyia kazi. Lengo ni Tanzania yote istawi, ing'are na iwe Tanzania ya maendeleo. Sasa nijielekeze kwenye hoja za chai na parachichi. Nikianza na hoja ya chai, najua kwenye chai kuna mtu anaitwa Watco na kuna mtu anaitwa Mohammed Enterprises. Ndugu zangu, mashamba haya tuliyatoa tukiamini kwamba sekta binafsi tutafanya nayo kazi kwa ajili ya maendeleo ya watu, na ndivyo inavyotokea. Maeneo mengi serikali tumeamua kufanya kazi na sekta binafsi, na kwa pamoja tunasaidiana kuleta maendeleo ya watu. Kwa maana hiyo, serikali tuliweka mazingira mazuri ya uwekezaji, sheria, sera na mambo mengine, mazingira mazuri ya uwekezaji, mazingira mazuri ya kufanya biashara, lakini pia mazingira mazuri ya kufanya kazi. Na ndio maana tunapeleka umeme, tunajenga mabarabara, tunapeleka maji, ili sekta binafsi ikiingia maeneo kufanya kazi, hizi shida ziwe hazipo, pamoja na kusaidia wananchi, lakini kujenga mazingira sekta binafsi ifanye kazi vizuri. Sasa tulikubaliana na wenzetu hawa Wetco na Mohammed Enterprises kuwapa mashamba na waweke viwanda ili chai hii iongezwe thamani kabla ya kusafirishwa. Lakini inavyoonekana kwamba hii kazi sasa imewashinda. Kinachofanyika serikalini, serikali tumeunda timu ambayo inafanya tathmini ya mashamba na viwanda. Lengo letu ni serikali kuyachukua mashamba yale pamoja na viwanda na kumilikisha kwa vyama vya ushirika chini ya uongozi wa serikali. Chini ya uongozi wa serikali. Kwa hiyo huko ndiko tunakoendea. Lakini la pili, tunajua kwamba watu hawa wana madeni kwa wafanyakazi wao wa viwanda, lakini pia kwa wakulima tunajua. Nataka niwaambie, tumewaelekeza waanze kulipa madeni ya watu, na tumewajengea mazingira mazuri na mabenki wapate mikopo ili waanze kulipa madeni ya watu. Kwa tunakwenda kusimamia, lazima madeni yalipwe, madeni ya wakulima, lakini pia madeni ya wafanyakazi wa viwanda lazima yalipwe kabla serikali haijachukua mashamba na kuwamilikisha wanaushirika. Kwa nataka niwaahidi, si muda mrefu madeni yatakuja kulipwa. Kwa upande wa parachichi, kwanza ni washukuru wakulima wa Mbeya, Njombe, Iringa kwa uzalishaji mzuri wa parachichi. Parachichi yetu imepata soko duniani. Nadhani sisi ni watatu, ukiacha Afrika Kusini, Kenya, na sisi ni watatu kwa ukanda huu wa Afrika kwa kuzalisha parachichi nzuri zinazokwenda kwenye masoko. Lakini kama mnavyojua biashara, bei inapanda na kushuka, na kwenye chai ni hivyo hivyo. Soko la dunia limepanda halafu likashuka, na ndio maana wawekezaji hawa wakashindwa kuendeleza. Lakini sisi kama serikali, kama soko ni zuri, kama soko ni baya, wajibu wetu kukamata wakulima wetu, na ndicho tutachokwenda kufanya. Sasa kwa upande wa parachichi, mbali ya Afrika nchi tatu hizi kuzalisha kwa wingi, duniani maeneo mengine ya bara la Asia na kwengine wanazalisha parachichi, na kwa bahati mbaya zinazaliwa wakati mmoja, na ndio maana bei inashuka na wanunuaji wanakuwa na uwanja mpana wa kuchagua. Tunachokwenda kukifanya, hatua tunazochukua, tunakuja kujenga vituo 50 vya kuhifadhia parachichi, viwili vitakuwa hapa Rungwe, vituo ambavyo vitakuwa na baridi ya kuhifadhia parachichi na mazao mengine ya mboga mboga, ili tuvute muda. Wakati wa mataifa mengine yamezalisha parachichi na zinanunuliwa duniani, za kwetu zivute muda. Na tunatarajia vituo tutakavyovijenga vitaweza kuhifadhi parachichi zetu kwa miezi 3 ili soko lipande kule duniani.
Kwa hiyo hilo ni moja. Wakulima wanaushirika na wengine watauza kwenye vituo, tutazikusanya, tutaziweka vizuri, tutazihifadhi kusubiri soko lipande bei. Lakini jengine katika parachichi, nilisema wakati nafungua kampeni, tuna lengo la kuweka kongani za viwanda kwenye mawilaya. Kwa upande wa Rungwe huku takuja kuweka viwanda chini ya vijana kwenye mpangilio ule wa BBT, jenga kesho iliyo bora. Tutawajengea vijana viwanda vidogodogo vya kuongeza thamani zao la parachichi. Kwa zile zinazoharibika zenye dosari ambazo hatutoweza kuziweka, tutazalisha vitu vingine, mafuta, vyakula vya wanyama na mambo mengine kutokana na parachichi. Kwa hiyo tutakuja kuweka viwanda, vijana wetu waweze kuzifanyia kazi, kuziongeza thamani parachichi ili kutoa mazao mengine. Lakini katika parachichi tumeamua sasa, kwa sababu tumeamua kutoa miche bure milioni 1 kwa wakulima wa parachichi na wale wapya wanaoingia kwenye kilimo, tumeamua kuajiri pia maafisa ugani maalum kwa ajili ya zao la parachichi, na hawa watawekwa kwenye maeneo ambayo yanalimwa parachichi, wawaeleze jinsi ya kwanza kupima udongo, kwa sababu ili upate mazao mazuri, iwe mtu iwe mazao ya kilimo, mtu ukitaka kujifungua watoto wazuri lazima uwe na afya nzuri, ndio watoto watatoka wazuri. Kwa hiyo na udongo vile vile, ukitaka utoe mazao mazuri lazima upime afya yake na ujue unahitaji kitu gani. Kwa maafisa ugani hawa watapima udongo, wajue hali ya udongo, lakini pia kutoa huduma za ugani, pembejeo, mbolea na huduma nyingine kwa wakulima. Tutaajiri maafisa ugani maalum. Katika hatua nyingine, ruzuku itaendelea kwenye zao la parachichi kwa mbolea na dawa ya kupulizia ile nini mnaita copper sulfate, si ndio, ambayo mnapulizia kwenye parachichi, itatolewa na serikali bure. Tayari tulishanunua dawa hii ya shilingi bilioni 2 ambayo tutaanza nayo na tutaangalia mahitaji ya wakulima ili kulikuza zao la parachichi zije vizuri, tuweze kuzihifadhi na tuende kwenye soko tukiwa tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio kwa upande wa zao la parachichi. Mambo mengine ndugu zangu yote yamesemwa hapa. Waheshimiwa wagombea ubunge wa maeneo yenu tutawakabidhi hapa leo ilani. Tuliwakabidhi jana ilani za uchaguzi, lakini kuna vitabu vidogo vya ilani vinavyohusu mkoa wenu, vyote wanavyo. Watapita kwenye maeneo yenu waseme kila eneo serikali imejipanga kufanya nini, ilifanya nini na inajipanga kufanya kitu gani, lakini pia kusikiliza changamoto za wananchi wa eneo hilo au za wananchi wa majimbo yao, ili watakapokuja bungeni waweze kuwasilisha changamoto zile na serikali ifanyie kazi changamoto wabunge wenu watakao kuja nazo. Sasa baada ya kusema hayo, sasa nifanye kazi iliyonisimamisha hapa, nayo ni kuomba kura. Niombe kura kwa mihimili mitatu kama alivyosema walionitangulia, nao ni mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mimi ninayezungumza hapa, lakini kugombea kwa wagombea wa ubunge, wabunge wenu wawili, ndugu Mwantona na ndugu Lutengano, lakini pia kwa madiwani wetu ambao wanakuja hapa, utawaona wanajipanga, kina mama na t-shirt zao nyeupe. Hawa ni wa maeneo na viti maalumu, lakini na kina baba.
Eh?
Niambia aje Dodoma Jumapili kesho.
Sasa sisi tunamalizia ziara Iringa.
Tunapewa siku moja au mbili ya kupumzika kwa ajili ya kujiandaa na safari ya Singida.
Ndugu watazamaji wetu kupitia Mkana Online TV, tuko katika msafara wa mgombea urais kupitia tiketi ya CCM Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile katika msafara huu tumefika kumtembelea mzalendo ambaye mchapakazi, lakini leo hii yupo nyumbani akiendelea na shughuli zingine za maendeleo ya kijamii. Hapa tumekutana na mzee mwenyewe, atajitambulisha kwa jina lake na alikuwa kama ni nani katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Elius Asangalwise Mwakalinga, ni katibu mkuu mstaafu Wizara ya Ujenzi. Nimestafia huko, lakini kwa kawaida huwa sisi tunaitwa makatibu wakuu, hatusemi wa wizara fulani, labda mpaka pale Mheshimiwa Rais amekupa instrument ya wizara kwamba wewe utakuwa katibu mkuu wizara hiyo, lakini unapostaafu unaitwa tu katibu mkuu mstaafu. Nimefurahi kwamba mmekuja hapa na zaidi nifurahi sana mmekuja na picha ya mama
Sawa sawa.
kwa sababu sasa hivi watu wote tunaongelea kwamba ikifika Oktoba tunatiki, na mimi ninatamani hata ningetiki leo ili ilale, kwa sababu huwezi kujua kesho kama nitaendelea kuwa hai.
Kama mashallah,
Ningetamani kama hiyo inakubalika nitiki leo iendelee kuwepo ndani ya jahazi.
mashallah, mashallah,
Lakini kiukweli ni kwamba nimekuwa ndani ya chama hiki nikiwa mtoto, nilikuwa TANU Youth League.
ndiyo, mashallah,
Nimefanya hivyo na niliwahi kushiriki mpaka parade ya wakati wa kuzaliwa kwa chama kipya.
ndiyo, sawa sawa,
Nakumbuka tuliwahi wengine kufika mpaka Zanzibar, lakini wakati ule tulikuwa tuna hamasa kubwa sana za swala la uzalendo.
ndiyo, ndiyo,
Jambo hilo mpaka leo bado moyoni lipo, lakini nashukuru kwamba chama hiki kimenilea katika mfumo wa kwamba tunaheshimu wakubwa.
mashallah, ndiyo,
Nimeingia serikalini pia nimelelewa katika mfumo wa kwamba kiongozi mkubwa huwa huwezi ukafanya chochote kinyume.
ndiyo, ndiyo,
Akitoa amri, kiongozi akitoa maelekezo, basi hiyo ni amri.
ndiyo,
Akitoa ombi ni amri.
ndiyo,
Kwa hiyo katika msingi hiyo mimi nimesema kabisa na nimejiambia moyoni mwangu kwamba ni lazima kiongozi, siwezi kumuimplicate kwa namna yoyote ile.
ndiyo, ndiyo, sawa sawa, sawa sawa,
Tunamziba hata akikosea kwa bahati mbaya, kwa sababu naye ni binadamu.
sawa sawa,
Sasa sisi sio wa kupiga tarumbeta ya kuonyesha amekosea, sisi ni wa kumkinga, sisi ni wa kujaribu kuzuia.
ndiyo, ndiyo,
Unapofanya hivyo unaitetea CCM kwa sababu yeye amebeba bendera ya CCM.
ndiyo, ya CCM, sawa sawa, sawa sawa, namba moja, sawa sawa,
Sisi wote ni CCM, lakini yeye ndio namba moja kwa sasa. Kwa hiyo mimi binafsi nasema nimefurahi kuwaona kama vijana ambao mko energetic, mko mobile, mnakimbia hapa na pale kwa ajili ya kwenda kumtangaza na kumnadi mama.
ndiyo,
Mimi nasema mnamnadi mama, lakini mnanadi chama kwa sababu wote nyuma yake tuko wanachama.
sawa sawa, ndiyo,
Na hapa Kyela kwa kweli ni base ya Chama cha Mapinduzi. Hapa mlipo mupo kwenye kata ya Kajunjumele ambako ndio nimezaliwa, kijiji cha Lupaso, ambayo kwa kweli mimi nakuhakikishia kwamba kwa kata hii kwa sasa nina uwezo nao ya kusema mama atapita kabisa, atapita, hiyo sina.
ndiyo, ndiyo, masha mashallah, masha masha,
Lakini kwa wilaya pia nina mchango wangu, naamini watu wananielewa, wananiamini, nimeishi nao vizuri na nafahamu, nadhani hata nyewe mnafahamu profile yangu.
sawa sawa, ndiyo, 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 ndiyo,
Kwa hiyo mimi ninaombea, namwombea mama apite kwa kura nyingi sana, ili angalau watu, yeye mwenyewe atakuwa na amani, na namwombea hivyo hasa kwa wilaya ya Kyela, kama ikiwezekana apite kwa kura nyingi.
sawa sawa. Nchi yetu ya Tanzania imepewa tunu toka kwa Mwenyezi Mungu na tunu yenyewe ni tunu Ya amani. Japokuwa sisi hatuja kuwa na umri mkubwa sana, wewe ndio ulituzidi umri na ulikuwa madarakani muda mrefu, hata mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kupumzika na ukiwa na afya njema kabisa kabisa kama vile ambavyo tunavyo kuona. Vipi, unataka kuelezeaje suala zima la amani kwa hawa wanaokutizama kwa muda huu toka pale ambapo Allah alipojalia uhai mpaka kufikia kwa muda huu?
Binafsi swala la amani, naona chimbuko la amani ni upendo. Ukimpenda mtu utamwamini, ukishamwamini utakuwa na amani ya roho.
Ndio. Sawa sawa.
Amani ya roho ndio amani sasa inajenga na amani ya nchi kwa ujumla wake.
Sawa sawa.
Mimi ndivyo ninavyoelewa. Kwa hiyo kinachoonekana Tanzania ni amani, lakini chimbuko lake ni upendo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watanzania tunapendana, na mara nyingi hata wenzetu wanaotoka nje wanapokuja utasikia Tanzania ni wakarimu.
Ndio. Ndio.
Hiyo yote ni mazao ya upendo. Sasa namuomba Mungu sana kwamba aendelee kutushushia hiyo tunu ya upendo wa asili wa agape, ili huo upendo uzae imani, imani ikazae amani, kwa sababu ukishakuwa umempenda mtu utamwamini, na ukishamwamini utakuwa na amani ya moyo, kwa sababu hata akifanya kosa utasema ni bahati mbaya, kwa sababu unampenda na umemwamini, unasema sio yeye aliyefanya, kwa sababu ni binadamu, unasema amefanya kama binadamu.
Upendo sasa. Ndio. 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 Ehe.
Kwa hiyo utamvumilia.
Ni kweli.
Ukimvumilia ndio maana yake sasa. Sasa kwa hiyo hii tunu ya amani tulionayo, naomba Watanzania tusiichezee.
Lakini hiyo pia ni kauli mbiu ya Mheshimiwa mgombea urais kupitia tiketi ya CCM Daktari Samia Suluhu Hassan, kama vile ambavyo inavyosema kazi na utu, kazi na utu. Unataka kuambia nini sasa Watanzania kuhusiana na kauli mbiu hii ya Mheshimiwa mgombea kiti cha urais kupitia tiketi ya CCM, kazi na utu?
Mimi kwa kweli nimeipenda sana kauli mbiu ya kazi na utu, kwa sababu ukiangalia ni kama ina akisi. Wakati wa uhuru tulikuwa nasema kazi na uhuru, sijui unakumbuka au ulikuwa bado mdogo, lakini kazi na uhuru, kwamba uhuru ni kazi.
Sawa sawa. Nakumbuka. Nakumbuka nishasikia. Ndio.
Wakati ule uhuru ni kazi.
Ndio.
Sasa leo kazi na utu. Utu nimechukua kitu kikubwa sana, na kwetu sisi tunaita ubuntu, lakini wengine Afrika Kusini wanasema ubuntu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa yeye mama amesema utu.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa hiyo yote mtu ukimwambia utu, manake ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa ile amani iliyopo.
Ndio. Amani ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo kazi na utu, bila kufanya kazi huna utu.
Sawa kabisa.
Hata sisi wakati tunaoa tulikuwa unapewa kwanza shamba ulime matuta makubwa, enzi za hizo za akina babu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Ukilima matuta ndio wanasema huyu ni mwanaume anaweza akaoa.
Sawa sawa kabisa.
Manake kazi na utu. Utu wako unakuwa unaonyeshwa kutokana pia na kazi unavyoifanya.
Neno moja kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu kila unapokwenda, kila mkoa, mambo yanazidi kushamiri, yanazidi kushamiri kutokana na utu wake, binadamu wake aliyokuwa nao. Neno moja kwa Mheshimiwa mgombea kiti cha urais Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia tiketi ya CCM.
Mimi kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo anaendelea kufanya kazi zinazoleta maendeleo ndani ya nchi. Lakini kikubwa zaidi kwake ni tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini mimi naomba aendelee hivyo hivyo kuwa mvumilivu, kwa sababu yeye ni jalala, ukubwa ni jalala, kila takataka itatupwa kwake.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi naomba tu yeye aendelee kutuvumilia. Tutamtukana sana, lakini nimeona ameendelea kuvumilia watu, basi aendelee kuvumilia, kwa sababu ndio jukumu kubwa la kiongozi kwamba anatakiwa awe mvumilivu kwa yote yanayotokea.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Ila nimefurahi sana kwa jinsi ambavyo ile waliokuwa na kauli mbiu ya mwanzo ambayo Mheshimiwa John Pombe Magufuli alikuwa ameanza nayo na yeye mwenyewe aliiweka, yeye akasema kazi iendelee.
Ndio. Ndio. Kazi iendelee.
Umeona eh?
Ndio.
Nakumbuka wakati Mheshimiwa Mkapa anajenga uwanja wa Taifa pale wa michezo pale Chang'ombe, alipoingia Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete akamleta Maximo kufundisha timu ya taifa.
Ndiyo, ndiyo, sawa sawa, ndiyo, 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 sawa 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 sawa
Tulienda mbali, ule ni mwendelezo, ndio ninachokiona kwamba hapa kazi tu. Sasa akaja na kazi iendelee, na sasa anasema kazi ni utu.
sawa sawa,
Kwa hiyo hicho kitu mimi nakipenda sana, na namuomba mama asisikie maneno, manake miruzi mingi inaweza pia ikampoteza si ndio?
shukrani. Sawa sawa sawa,
Kwa hiyo mimi namuomba mama aendelee kuwa focused kama alivyo, na Mungu si Athumani, anaendelea kumbariki.
ndiyo, naam, shukrani, shukrani.
Asante sana.
Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, mnaona hiyo ni Mama Samia Support, na huyu mheshimiwa tunayezungumza naye hapa, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kwanza, ampe uhai mrefu katika dunia hii ampe uhai mrefu, uhai wenye manufaa katika dunia yake na akhera yake pia. Na ndiyo mzee ambaye anasaidia kwa kiasi kikubwa kusapoti Mama Samia sapoti. Bila yeye wakati mwingine tungesema tutafanyaje fanyaje, lakini ana mchango mkubwa sana, na anaposapoti ndipo anamsapoti daktari bingwa, Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuyajue hayo, na hiyo ndio hali ya upendo katika nchi hii ya Tanzania. Tumefika katika maeneo haya, Allah ndio mwenye kujua. Basi useme shukrani jazil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie kila la kheri.
Amen. Asante sana, asante sana.
Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile, afisa habari wa mkoa wa Morogoro, nikiripoti toka eneo hili la tukio. Shukrani jazil. Hapa tuko Mbeya, maeneo yapi mheshimiwa?
Ya ni kitongoji cha Mbangala, kijiji cha Lupaso, kata ya Kajunjumele, wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya, Tanzania.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ehe, mashaallah, Tanzania. Shukran, shukran, asante sana.
Asante sana, asante sana.
Haya, shukrani. Ndio tunatoka sasa na msafara wa Mheshimiwa Daktari Bingwa Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia tiketi ya CCM katika hali ya kugombea urais, na amepata mambo yote mshatiki, hakuna mpinzani tena. Rais yeye dam dam na Watanzania, kila tunapokwenda jina lake linazidi kupamba moto. Huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Mikoa kwa mikoa wanazidiana, Dodoma si kama Mbeya, Mbeya si kama basi, wanazidiana hivyo hivyo. Jinsi gani rais ana mapenzi makubwa na Watanzania. Shukrani jazila.
Mwenye macho haambiwi tazama. Hawa ni watoto wa mchungaji Aaron, wenyeji wa hapa Mbeya. Uyole.
Ndio.
Twende.
Samia Suluhu Hassan tuko maeneo ya Uyole, Mbeya.
Haya, tuanzishie, tuanzishie. Tuanzishie, tuanzishie.
Tuko katika msafara wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ya kampeni. Lao muda huu tuko maeneo ya Kyela, kwa mzee Mwakalinga ambaye yeye ni sapota wa chama hiki dume Mama Samia Support. Yeye ndio mwenye support sana hiki chama kuhakikisha mheshimiwa mgombea urais tiketi ya CCM anakwenda Ikulu, anakwenda Ikulu. Shukrani jazila.